Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Doris Mchami, natokea Kitunda. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayotenda juu ya maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa uponyaji. Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 9. Kama mida ya saa 4 asubuhi nilikuwa nafanya kazi. Nikakumbuka kwamba mbona kama usiku nimeota ndoto naaga kama nyumbani kuna msiba hivi. Nikamshukuru Mungu kwa kunikumbusha ile ndoto, nikaomba, nikafuta roho za mauti kwenye ukoo wetu, kwa familia yetu, nikaendelea na vitu vingine. Ndani ya dakika kama 15 kabanwa na kichomi. Nikahisi kwa sababu nitakuwa nimekaa muda mrefu ndio maana kichomi kimenipata. Lakini nikakuta kinaendelea kinazidi. Nikasema Mungu nini hichi tena? Nikapiga simu za huduma. Wakaniombea. Akaniombea sana. Akasema unajisikiaje saa hizi? Nikamwambia ndo kinazidi. Akaniombea afu akasema hivi, wewe amini Mungu ametenda. Akasema amina. Kaendelea hivyo hivyo, nikaona akipungua, hata kikipungua kinaweza kikapungua ndani ya dakika 5, kikaendelea tena kwa kasi. Karudi nyumbani akasema chukua tu hizi panado. Nikarudi nyumbani nikawa naendelea hivyo hivyo, lakini nikawa naamini kwamba mtumishi ashaniombea akasema Mungu atatenda, naamini ametenda. Sasa usiku ilikuwa kinanisumbua sana kiponi. Sasa nikakumbuka hivi asubuhi nilikumbuka kwamba kuna ndoto nimeota, kuna kitu naaga. Sasa nikasema au ndo mimi hapa ndo naenda hivyo. Kwa kinauma sana. Kafika kama muda nikawa nimesema hivi, msiwatafute hata nyumbani, msiwaambie kwamba naumwa, najua nitapona. Fika usiku nikasema bora hata mpigie mama nimwambie, hata akisikia tu imekuwa nini ajue kabisa mtoto alikuwa anaumwa. Sababu kwa kinaniuma sana. Namshukuru Mungu kufika saa 12 asubuhi ya Jumamosi kikatulia. Nikamshukuru Mungu, nikasema asante Mungu kwa zawadi ya kunipatia siku hii ya leo, kuiona siku ya leo. Kwa sababu haikuwa kazi kuu, ilikuwa ni kazi kubwa. Usiku nahangaika, najisikia sometimes nipigane kama. Lakini ndio hivyo, nikawa nasema hivi, mara nyingi dadi wanasema shetani ni mwongo. Nikajua tu kuna njia napita. Lakini asubuhi nilipoamka nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu kuna kitu umekiepusha katika familia yetu. Namshukuru Mungu, waliniambia nirudi kupiga ultrasound Jumatatu ukiona unaendelea hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu nilifika Jumapili kikawa kimekata kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Namshukuru Mungu wala hospitali sijarudi.
Amen. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Asante sana Doris kwa ushuhuda wako, na Mungu aendelee kukutunza na ushuhuda wako ukautunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.